Mtazamaji wa Global TV, tupo hapa katika makaburi ya Kinondoni, tumekuja kumpumzisha marehemu Joel katika nyumba yake ya milele. Na hapa pembeni yangu tunaye rafiki wa karibu wa marehemu Joel, ambaye Joel siku ile kwa mara ya mwisho ndo alikuwa na miadi ya kuonana. Kwa hiyo tutafahamu vingi sana kuhusiana na huyu rafiki yake. Pole kwa matatizo, pole kwa msiba.
Asante, namshukuru Mungu. Asante.
Labda ungejitambulisha kwa majina yako.
Naitwa Geoffrey John Matthew. Ninafanya kazi kampuni ya Gefco Limited ambayo marehemu alikuwa ni partner katika kazi tunazofanya za consultation. Yeah. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba siku ya tukio ilikuwa tukutane na marehemu kwa ajili ya training ambayo ilikuwa ifanyike na katika moja ya hoteli hapa Dar es Salaam mida ya saa 2 asubuhi, lakini nilipofika ilikuwa tukutane mida ya saa 2 asubuhi, lakini baada ya kufika mimi pale nilikuta kuna tukio ambalo polisi walikuwepo pale wameweka utepe, hatukuweza kuingia kwenye jengo kwa sababu ya shughuli za kipolisi zilizokuwa zikiendelea. Kwa hiyo nami nilikuwa kama mtazamaji wa tukio lililokuwa linaendelea pale bila kujua aliyekuwepo amejirusha pale alikuwa ni mtu gani. Kwa hiyo nilitazama lile tukio mpaka baadaye, ambapo baada ya kwamba watu wametawanyika tulianza kutafuta, nilikuja kugundua kwamba mwenzangu amemisi. Kwa hiyo nilipoanza kumtafuta niliiona gari yake baadaye ikiwa imepaki pembeni baada ya kuwa tumemkosa ofisini, na ndipo nilipoenda hospitali kwenda kujiridhisha, ambapo nilikuta kweli ni mwili wake. Kwa hiyo kwa kifupi ndio ilikuwa hivyo.
Pole sana, lakini pale pale hukuweza kufahamu kama ni Joel.
Sikufahamu mpaka nilipoiona gari yake baada ya kuwa hajaonekana kwa muda mrefu na muda wa appointment ulikuwa umekwisha.
Kwa ufupi tu utueleze ile siku ambayo ndo mlikuwa mkutane, ile siku ambayo ni ya tukio, labda jana yake mlizungumza nini?
Hii ni mtu ambaye ni vigumu sana kumsoma, kama ambavyo watu wengi wamemuelezea ndivyo alivyo. Ni mtu ambaye ana upendo, anapenda kuwasaidia watu, anapenda kubeba matatizo ya wenzie, lakini yeye kushare kwake inakuwa ni ngumu. Nafikiri kwa sababu anaogopa tena akishare matatizo yake atakutusha tena mzigo wewe. Ni mtu aina hiyo, ni mtu mwenye huruma sana. Kwa hiyo siku ya jana yake nilikuwa naye mpaka saa 12 karibia saa 1 kasoro jioni, tukiandaa slide za hiyo training ambayo yeye mwenyewe alikuwa atapresent part ya hiyo training, na sehemu nyingine ilikuwa nifanye mimi. Kwa hiyo tuliandaa tukaikamilisha na tukakubaliana kwamba kesho saa 2 kamili tukutane, ambapo mimi nilipofika nilifika kwa kuchelewa saa 2 na dakika 10 ndo nikakuta tukio hilo. Lakini jana yake tumeshinda naye vizuri, hakuwa na tatizo lolote, sikuona saini yoyote.
Labda na neno la mwisho ambalo ukikaa unalikumbuka mlizungumza na Joel ni lipi?
Neno la mwisho, Joel ni mtu wa kukeep time. Aliniambia, brother, tuhakikishe tunafika kwa wakati na kujua usije ukanichelewesha.
Sawa, labda nikukumbushe nyuma kidogo. Taarifa sisi tulivyozipata ni kwamba alifika katika lile jengo mapema sana. Labda kwa mapema hiyo alikuwa amefika, ndo alikuwa amefika kwa ajili ya kukusubiri, na lakini kuna taarifa zingine kwamba aliwaambia walinzi kwamba anaenda kusali. Labda wewe taarifa hizi umezipata?
Kama ulivyoshuhudia msiba ulivyoenda, Joel ni Mkristo mzuri na ni yani tusijui ni mwelezaji, ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo habari ya kwenda msikitini nilisikia wanaongea walinzi, lakini hakuwa anakwenda, yani sio kweli kwamba Joel alikuwa anakwenda msikitini. Sijui kwa nini alisema hivyo, kama ni kweli alisema hivyo siwezi kujua.
Na taarifa zingine ambazo tumezipata, funguo yake ya gari aliipenyeza kwenye mlango wenu wa ofisi.
Yeah, ni kweli alifanya hivyo, aliweka kwenye mlango wa ofisi. Yani tulikuta kwenye mlango wa ofisi kwa sababu nikiwa mochwari kule ambapo mimi nilivyotoka baada ya kugundua gari yake, nilivyoenda mochwari nikawapigia simu ofisini kwamba jamani, mwili niliokuta ni wa Joel. Wakaniambia na ndio funguo zake sisi tumezikuta chini ya mlango. Mtu wa kwanza kufungua ofisi alikuta kuna funguo chini ambazo zina flash, na alipoingiza flash ile kwenye
Haongei kitu kibaya mbona?
Labda kwa kumalizia, kuna taarifa labda wewe ni kijana na tukio la Joel ni linatuhusu sana vijana, na kwa ufahamu ambao tunausikia kwamba yule alikuwa ni motivation. Kwa wewe umejifunza nini kupitia ile tukio la Joel?
Fundisho ni kwamba tupeane nafasi ya kusikilizana. Pengine huwezi jua mtu anataka kushare kitu gani. Kama unapata time ya kumsikiliza mtu, ongea naye kwa kumsikiliza kwa umakini. Asante, naomba niishie hapa.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.